Anafahamika kama ni Amouhaji, ni mzee mwenye umri wa miaka 85 kwa sasa kutokea Irani. Mzee huyu anatajwa kuwa ndiye binadamu mchafu zaidi duniani. Hajawahi kuoga kwa zaidi ya miaka 65. Hataki kula chakula cha kawaida, anakula mizoga. Anaishi kaburini, anasema anafurahia sana maisha hayo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Tafadhali endelea kuungana nasi kila siku kupitia fakti mbalimbali ambazo tutakutumia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV. Jina lake kamili anaitwa Amouhaji, ni mzee mwenye umri wa miaka 85 na asili yake katika kijiji cha Dejgah huko Fars kusini mwa Irani. Yeye anaamini kwamba usafi unaweza kumletea magonjwa makali, ndio maana hajaoga kabisa katika miaka 65 iliyopita. Maisha yake anaishi kwa kujitenga sana katika kijiji hicho cha Dejgah katika mkoa wa Fars kusini mwa Irani. Mzee Haji si mgonjwa wa akili, labda unaweza kufikiria labda hajitambui ama ana matatizo ya akili. Ni mzima wa afya kabisa, anajitambua vizuri, lakini ilipofika mnamo mwaka 2014 alisema wakati wa ukuaji wake akiwa mdogo alipitia mawazo na hali ngumu sana ya kimaisha, na baadhi ya vikwazo alivyovipitia katika maisha yake vikampelekea kuwa katika hali hiyo. Na kabla baadaye kuizoea kabisa hali hiyo, anataja kuwa ndiye binadamu alikuwa mchafu zaidi duniani. Sio kwa kuoga tu, Haji kiuhalisia hapendi kuoga wala hapendi kusikia habari za kuoga. Chukizo lake pia ni kula chakula kisafi pamoja na maji masafi ambayo yanatumika kwa ajili ya kunywa. Hataki kabisa kula chakula kisafi, na mbadala wake anapendelea kula chakula cha nyama iliyoharibika, yani nyama ya mnyama aliyefariki ama mnyama aliyekufa. Na imeandikwa kwamba yeye hunywa lita 5 za maji kwa siku, lakini maji hayo yanayochotwa kwenye madimbwi machafu. Anapenda sana kuvuta sigara iliyosokotwa na kinyesi cha mnyama. Haji hana nyumba kabisa, anaishi kwenye shimo ama ardhini. Ni kama kaburi hivi. Haya ndiyo maisha yake aliyoweza kuyazoea na anayoyapenda. Huwezi kumbadilisha kwa staili yoyote ile. Wakati mwingine hulala kwenye kijumba kidogo cha matofali ambacho wanakijiji waliamua kumjengea kwa huruma, ambao walikuwa wakimuonea wakihisi kwamba anateseka, anahitaji kuishi kwenye nyumba nzuri. Kumbe maisha aliyoyazoea ndiyo maisha anayoyaishi. Maisha ya Haji ni ya kipekee sana, na wenyeji wanasema alipata shida kali ya kimihemko katika ujana wake, na hiyo ndo shida iliyomfanya achague maisha ya aina hii. Nywele zake huzipunguza mwenyewe kwa kuzichoma moto, tofauti na wewe unavyoenda barber shop na kwenda katika saluni mbalimbali kwa ajili ya kutengeneze ama wa kunyoe nywele zako. Hata hivyo, anaonekana kuwa ni mwenye furaha zaidi kuliko hata watu wengine ambao wanaishi katika nyumba nzuri, nyumba kubwa, nyumba za kifahari na kufanya starehe mbalimbali. Haji haonekani kuwa msaada wowote ulimwenguni. Yeye hana chochote cha kupoteza wala hana chochote kile ambacho anakiogopa katika maisha yake kukipoteza. Shukrani sana, na hiyo ni moja kati ya historia ambayo nimeweza kuletea leo katika The Fact ya Bakinayo hiyo ya Zaleo TV. Kuendelea kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu inayoitwa Zaleo TV kuendelea kupata habari na fakti mbalimbali kama hizi. Shukrani sana.